Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, aliyekutoa katika nyumba ya utumwa,
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa, lenye misitu, lenye nyoka za moto, lenye kiu, nchi yenye nge, nchi isiyokuwa na maji. Aliye
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa, lenye vitisho, lenye nyoka za moto, lenye nge, nchi yenye kiu,
nchi isiyokuwa na
isiyokuwa na maji.
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa, lenye misitu, lenye nyoka za moto, lenye nge, nchi yenye kiu.
Mafanikio yako, wala usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu ndio ulionipatia utajiri.
Katika katika mema yako,
Katika mema yako, mafanikio yako, wala usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu ndio ulionipatia utajiri.
Oh, bali mkumbuke
Mkumbuke Bwana wako, maana
Bwana,
ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Ili afanye
Agano lake.
Ametenda kwa mwingine. Amen. Yeye ni Mungu aliye wa pekee sana, na tuna kila sababu ya kumpa sifa na utukufu, maana peke yake anastahili. Amen. Jamani, hatuna Jumapili nyingine ya mwezi wa saba. Kwa hiyo hii ni kama Jumapili ambayo pia ni kama sehemu ya shukrani kwetu. Amen. Maana ni mwisho wa mwezi, haikuwa rahisi. Amen. Wapo wengi walitamani, lakini sisi tupo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumsifu yeye Mungu. Amen. Kwa hiyo unaweza kuungana nasi tunapoenda kumsifu Mungu na kumpa sifa. Amen. Hebu nisikie shangwe kwa Yesu. Haleluya. Ongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Amen. Yeah. Duniani na mbinguni yeye ameinuliwa. Amen. Yeah, that is your song. Come on. Aha. Mahali popote ulipo unaweza kumchezea Mungu. Aha. Yeye peke yake anastahili. Nisikie vigelegele kwa ajili ya Yesu. Ah. Two, two. Wamama mliokuja na vigelegele. Duniani na mbinguni, oh, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa Bwana, oh, umeinuliwa Bwana, duniani na mbinguni, oh, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa Bwana,
Ombi langu, kama say, ombi langu Bwana, peke yangu sitaweza, sitaweza, uwepo wako uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu. Yakawe ni maombi yetu asubuhi ya leo, maana Yesu yuko mahali hapa. Biblia inasema Yesu anashuka katika sifa. Open moyo wako, fungua moyo wako, mwambie Bwana, ombi langu Bwana wangu, Bwana wangu, peke yangu, uwepo wako Bwana uwe pamoja na familia yangu, uwepo wako Bwana uwe pamoja na kazi yangu. Ombi langu, peke yangu sitaweza, uwepo wako uwe nami, uwepo wako Bwana uwe pamoja na watoto wangu Yesu, uwepo wako Bwana usinipite kwenye kazi zangu, usinipite kwenye familia yangu. Uwepo wako Bwana wewe, mwambie Bwana uwepo wake usikupite kwenye maisha yako. Mwambie Bwana uwepo wake usipite kwenye kazi yako. Mwambie Bwana uwepo wako usikupite kwenye biashara yako. Uwe nami, uwe nami, uwepo wako Bwana wewe uwe nami. Nakuhitaji mara hii tena, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana, uwepo wako Bwana. Rabosheke, hebu mwazishe Bwana kwa maneno yako, mwambie Yesu, nataka nikuone, uwepo wako usinipungukie. Ninakuhitaji kwenye masomo yangu, ninakuhitaji kwenye familia yangu, ninakuhitaji kwenye huduma yangu. Uwepo wako Bwana usinipungukie wakati wote, niongozwe na wewe, maana wewe ni Mungu uliye juu, uliyebeba hatima ya maisha yangu, uliyebeba hatima ya maisha yangu. Wewe everlasting God, hakuna Mungu aliye kama wewe. Uwepo wako usinipungukie, mimi na familia yangu, mimi na ndoa yangu, mimi na watoto wangu, mimi na kazi yangu, mimi na biashara yangu. Uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako. Mwambie Bwana, usikae kimya, hebu tamka neno lolote mbele za Bwana. Yesu yuko mahali hapa, anatamani asikie haja yako, yuko tayari kujibu maswali yako. Rabo sheke.
Uwepo wako uwe pamoja nasi, uwepo wako utufunike.
Yes,
Hatutatoka hapa pasipo nguvu zako, hatutatoka hapa pasipo uwepo wako.
nani kama wewe?
Uwepo wako utufunike, uwepo wako utuvushe, uwepo wako utuhifadhi. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Uwepo wako ukawe pamoja nami.
Rababashataraba, rakashatarababosa, rabakuriariabosa.
Lakini hapa uwepo.
Uwepo, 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 uwepo wako, nguvu zako, mamlaka yako ishuka katikati yetu.
Nani aliye kama wewe?
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, shuka katikati yetu.
Uwepo wako Bwana, uwepo wako ukawe mwingi kwenye maisha yetu. Yalete hapo tunakutaka Yesu. Tunayo mahitaji mengi, tunatamani katika mahitaji hayo usitupungukie Bwana, ukajibu mahitaji yetu. Watoto wako wa kike na wa kiume wanakutaka Yesu na nguvu zako. Hey, inua tu mikono yako juu. Uwepo wako Bwana uwe nami tena, uwepo wako Bwana.
Maneno ya Mungu, somo linalohusu sifa ya ibada nzuri. Utashangaa kwa nini Jumapili tumejifunza ibada, Tupo katika nyakati ngumu, nyakati mbaya, nyakati za hatari, nyakati zinazotisha, nyakati ambazo ni ngumu. Wewe kama mzazi au wewe kama mtakatifu tunaziona. Ndio maana tumekuwa na siku 21 ya kumlilia Mungu mahali hapa kwa ajili ya mkutano, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya upanuzi wa jengo, kwa ajili ya ndoa zetu, lakini pia kwa ajili ya mabinti zetu au vijana wetu wanaotarajia kuoa na mabinti zetu wanaotarajia kuolewa, na wengine wameaga lakini wamesema wanataka waondoke wakiwa kamili. Bwana amewasikia na atafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sifa nzuri, sifa za ibada nzuri. Wewe kama mtakatifu uliyeitwa kwa damu ya Yesu, sifa unaiandaa wewe mwenyewe nyumbani kwako. Hawezi kukuandalia mume wako, hawezi kukuandalia mtoto wako, lakini sifa nzuri unaiandaa wewe mwenyewe kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sifa pia inaambatana na sadaka na mafungu ya kumi, lakini sifa inaambatana na kumshukuru, na kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu na kumuinua Mungu kwa matendo makuu ambayo anafanya katika maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Viko vipengele vichache. Kipengele cha kwanza kinasema hivi: ibada njema ni mwanadamu kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ibada njema ni ya mwanadamu, ni ya kwangu mimi au ya kwako wewe kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ni vile Mungu ambavyo amekutendea, Mungu amekufanyia kwa mwaka mzima au katika vitu vingi, Mungu amekusaidia, lakini wewe katika moyo wako unamfanyia Mungu ibada iliyo na sifa njema. Unamfanyia Mungu ibada ambayo inamgusa. Unamfanyia Mungu ibada ambayo inamtukuza. Mungu atusaidie.
Amen.
Nimesema sifa ya ibada nzuri, lakini pia zipo sifa ya ibada mbaya. Si zipo eh? Lakini mimi na wewe tunamfanyia Mungu sifa nzuri kwa vile ambavyo ametutendea. Kipengele cha pili, ibada njema pia huanzia nyumbani. Nimesema ibada njema inaanzia nyumbani. Mimi nimeamka ndani ya wiki nzima, nimejiandaaje kwa ajili ya ibada? Nimejiandaaje kwa ajili ya kwenda mbele za Mungu? Kwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu, kwa heshima, kwa kutii, kwa kumtafakari Mungu, mimi ni nani? Toka mwaka umeanza, wengine wamekufa, wengine wako hospitalini hawawezi, wengine wanapumulia katika ICU, lakini mimi nimejiandaaje kwa ajili ya sifa? Sifa njema mbele za Mungu wangu, sifa njema zinazomtukuza Mungu, sifa njema zinazomuinua Mungu, sifa njema ambazo zinaleta manukato mbele za Mungu. Nimesema ziko sifa mbaya, si ndio? Lakini tuna tafakari asubuhi njema ya leo sifa nzuri ambazo zinamletea Mungu manukato. Pale ambapo tunajitoa sisi kama watakatifu au kama waenda mbinguni, tunapaswa kumletea Mungu wetu sifa nzuri. Lakini kipengele kingine kinasema hivi, hapo tutaenda kuangalia katika Yohana 4 mstari wa 21.
Yohana 4 mstari wa 21, Biblia inasema, Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hutamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. 22. Ninyi,
Samani, nimesoma Yohana 4 mstari wa 24.
mstari wa 24, Biblia inasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. 25. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Asante, ilikuwa ni 24 tu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana asifiwe. Mimi na wewe watakatifu ambao tunaenda mbinguni tumekombolewa kwa damu yake ya thamani. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli, sio katika udhaifu dhaifu. Hapana, tumwabudu Mungu katika roho na kweli kwa kumlingana Mungu. Huyu Mungu ni nani kwangu?
Amenitoa wapi? Ametutoa katika mazingira magumu, lakini tunapokuja nyumbani mwake, tunapomtafakari yeye, tunapomtazama yeye, tunapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, sio kwa kawaida kawaida tu, ukijua Mungu amekutoa wapi. Nimesema Mungu ametutoa katika mazingira magumu sana. Wengine tumetolewa katika koo za ajabu, koo za duni, koo za hali ya chini. Lakini tunapokuja nyumbani mwa Mungu, nikijua Mungu ni roho na kweli, napaswa nimwabudu Mungu katika kumaanisha. Napaswa nimwabudu Mungu kwa unyenyekevu. Napaswa kumwabudu Mungu kwa kunyenyekea na kumtazama yeye. Napaswa kumwabudu Mungu kwa kumletea harufu nzuri ya manukato mbele za Mungu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitambua Mungu ni nani, utamwabudu katika roho na kweli. Huwezi ukaja hapa kiajabu ajabu tu ukajua Mungu ni baba yangu, yani umaanishi yani. Ukitambua Mungu ni baba yako, utamwabudu katika roho na kweli, utanyenyekea, utasalenda, utamwambia Mungu ni wewe tu, hakuna mwingine. Unayestahili kuabudiwa ni wewe. Asubuhi njema leo nipo nyumbani mwako Bwana, unayestahili kupewa sifa ni wewe. Asubuhi njema leo tumeingia nyumbani mwako kama watoto wako, hatuna kitu kingine mfalme, tunakuabudu wewe katika ibada hii, tunakuinua wewe katika ibada hii, tunakurudishia sifa na utukufu wewe, maana peke yako unastahili, hakuna mwingine kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunao wazazi wazuri ambao wametuleta duniani.
Amen.
Mzazi kama ni Mungu wa pili, lakini tunaye baba yetu ambaye ni Mungu, ambaye tunapaswa kumwabudu katika roho na kweli, ambaye tunapaswa kumwabudu kwa kunyenyekea, ambaye tunapaswa kumwabudu kwa kumlingana yeye, kwa ukuu wake, kwa matendo yake makuu, vile ambavyo anatutendea ni vile ambavyo kule Mungu alikotutoa. Ukijua kwamba Mungu ni nani kwako, utamwabudu katika roho na kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema ibada njema inaambatana na sadaka pamoja na fungu la kumi pamoja na unyenyekevu kwa yeye ambaye ametupa. Mungu ametupa vitu vingi. Mungu ametubariki ndoa nzuri. Mungu ametubariki watoto wazuri. Mungu ametubariki kazi nzuri. Mungu ametubariki hata elimu nzuri. Lakini wakati mwingine tunapaswa kumrudishia sifa na utukufu yeye. Tunapokuja mbele za Mungu, nyumbani mwa Mungu, tunakuja na ibada iliyo nzuri. Ibada nimesema inaambatana na sadaka pamoja na mafungu ya kumi. Lakini pia ibada inaambatana na sifa na kumtukuza Mungu na kumuinua. Watumishi wa Mungu ambao wamehudumu leo asubuhi njema ya leo, nikianzia Uamsho, Adonai, RGC, Mungu awabariki sana. Awakumbuke na awazidishe. Lakini tunapokuja nyumbani mwa Mungu, tunakuja kumfanyia Mungu ibada ya namna gani? Tunakuja kumfanyia Mungu ibada ya kawaida kawaida tu. Mungu ametubariki vitu vingi ndani ya wiki nzima, lakini tazama vile ambavyo tunamletea Mungu ni vichache tu kwa sehemu ya kumwambia Mungu nashukuru, lakini sivyo kama vile Mungu alivyofanya. Tunapokuja nyumbani mwa Mungu lazima tuje na sadaka. Ibada inaambatana na sadaka, ibada inaambatana na mafungu ya kumi. Nimesema pia ibada inaambatana na sifa na kumtukuza yeye. Tunapokuja mbele za Mungu tunanyenyekea, tunamwambia Mungu peke yako unaweza, peke yako unatosha, peke yako unastahili, sisi bila wewe Mungu hatuwezi. Ndio maana tunamletea sifa Mungu wetu iliyo nzuri. Tunamfanyia ibada iliyo nzuri kutoka ndani katika vilindi vya mioyo yetu. Tunaponyenyekea na kusalenda, tunamfanyia Mungu ibada nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hiyo utaangalia katika Mwanzo 12:7. Hiyo hatutasoma. Lakini pia ibada nzuri ni kutoa miili yetu kwa dhabihu mbele za Mungu. Tumejitoa ndani ya siku 21. Tumekuja mahali hapa, tumefanya ibada, tumemtolea Mungu, tumeitoa miili yetu kwa ajili ya kumsifu Mungu, kwa ajili ya kumchezea Mungu, kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kwa vile ambavyo Bwana alivyotukirimia neema. Ni neema tu tumepata. Ni neema tu umepata mpendwa katika Bwana Yesu. Ni neema tu nimepata. Wengine wanaitamani neema hii lakini hawana. Lakini mimi na wewe tumejitoa mbele za Mungu. Tumeitoa miili yetu kuwa dhabihu. Tumejitoa kwa ajili ya maombi, tunajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, tunajitoa kwa ajili ya kumsifu Mungu, tunajitoa kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ni kwa sababu ya neema yake ambayo ametujalia. Ni kwa sababu ya neema yake ambayo amekupa. Wengine wako magerezani wanaitamani hii neema lakini hawawezi. Na sio wote ambao wamehukumiwa katika vitu vibaya, alhasha, lakini pia wanatamani, wanatamani, wanatamani kama wewe ulivyopata neema hii. Nimesema wengine wako wagonjwa hospitalini wamelala, wamelazwa, hawawezi, lakini wanatamani hii neema ambayo Mungu wewe amekupa. Wanatamani hii neema ambayo Mungu amenipa. Ninajitoaje? Ninautumiaje mwili wangu kwa ajili ya utumishi wa Mungu? Ninautumia mwili wangu kwa kujichafua au ninautumia mwili wangu kwa kumlingana Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba msomaji wangu nisomee katika Wakorinto Nisomee Rumi 12 mstari wa kwanza.
Warumi 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Endelea.
Wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa maana
Amina. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Miili yetu iwe dhabihu iliyo hai mbele za Mungu. Miili yetu imlingane Mungu. Tunapokuja mahali hapa tunacheza, tunamtukuza Mungu, tunamwambia Mungu unastahili, hakuna mwingine, hakika ni wewe tu. Miili yetu inafanya utumishi kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukijua Mungu ni wapi alikokutoa, utauachilia mwili wako kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Utauachilia mwili wako kwa ajili ya kumsifu Mungu. Utauachilia mwili wako ujue kumwambia Mungu unastahili wewe tu. Umeniumba mimi ni mwanadamu ambaye nahitaji nikusifu, nikuabudu, ambaye nahitaji nikufanyie ibada nzuri, ambaye nahitaji nikufanyie ibada ya unyenyekevu. Ni wewe peke yako Yesu unayestahili. Taachia mwili wangu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Wana wa dunia wanaachia miili yao kwa ajili ya kufanya vitu vichafu. Lakini wewe ambaye umepata neema ya Mungu, mimi ambaye nimepata neema ya Mungu, ninaachilia mwili wangu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Sina hela ya kutoa mbele zako Mungu ambayo itakulingana wewe, nitajitoa.
Amen.
Nitakuwa naenda na deki kanisani, nitakuwa naenda nafanya usafi chooni, lakini sitaki mchungaji anione wala mzee wa kanisa anione, ili sifa na utukufu vikurudie wewe. Ukifanya nijue ni wewe umefanya. Bwana asifiwe. Alijitoa mwili wake, alijidhabihu mbele za Mungu.
Amen.
Alisalenda, alisema Mungu mimi nafanya hapa, lakini vikubwa wewe ukanifanyie. Lakini naye si alifanya vikubwa nyumbani mwa Mungu. Unafikiri kuinamisha kanisa, kudeki na kufanya usafi chooni, maliwato ni kazi rahisi? Lakini ukijua unataka nini kwa Mungu, ukijua Mungu nataka mitihani hii ufanye wewe, nisaidie, mimi siwezi, jitoe. Tunazo shuhuda za watu wengi. Wengine walijitoa kwa ajili ya madhabahu. Walikuwa wanahitaji watoto. Tunaye mama, msiwezi kumtaja, akamwambia mchungaji, mimi nimezaa mtoto mmoja, lakini nataka Mungu tena anipe watoto wengine, lakini naona kwamba sioni. Mtumishi wa Mungu akamwambia, nyumbani mwa Mungu kuna kazi nyingi, chagua kazi ya kufanya. Akampa kazi ya kufanya. Alikuwa mtii, alikuwa mnyenyekevu, akajitoa, akawa anakuja anafanya usafi, akawa anakuja anafanya maliwato. Lakini Mungu si dhalimu, Mungu ni mwaminifu. Mungu tunapomwambia Mungu nahitaji kitu fulani, Mungu anafanya, lakini anakuangalia katika moyo wako una unyenyekevu kweli? Unanihitaji mimi kweli nifanye? Na kama mimi nifanye, wewe unafanya nini kwa Mungu wako? Unafanya nini kwa Mungu? Umeutoaje wewe mwili wako? Lakini wamejitoa mbele za Mungu, wamefanya, na Mungu amefanya vikubwa. Mungu amembariki, amepata mtoto. Waliofanya kwa ajili ya mitihani, wamefanya usafi maliwato, wamefanya usafi kanisani. Mungu amewabariki, amewainua katika mitihani, wamefaulu.
Amen.
Hiyo ni ibada pia. Mimi na wewe Mungu tumemfanyia kitu gani? Ndani ya mwaka mzima nimemfanyia Mungu mimi ni nini? Bado sijafanya. Tunahitaji kufanya. Tunahitaji kumletea Mungu manukato mazuri. Tunahitaji kufanya ibada nzuri mbele za Mungu. Tunahitaji kufanya ibada ya kumlingana Mungu inayompendeza, yenye kuwainua, yenye kumuinua Mungu. Hata wale ambao wanaotutazama kila siku tunasema sisi ni wana wa kanisani, waseme huko kuna nini? Wajue Mungu wetu anatenda, wajue Mungu wetu anafanya, wajue Mungu wako anafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini tutaenda kuangalia tena katika Wakorinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza
Wakorinto wa kwanza 6
6 mstari wa 19 hadi wa 20.
mstari wa 19 hadi wa 20, Biblia inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. 20.
Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Amen. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, tumepewa na Mungu, hatujapewa na mwanadamu.
Amen.
Kwa hiyo kama Mungu ametupa, tunapaswa kumtukuza yeye, tunapaswa kumlingana yeye, tunapaswa kumtazama yeye, kwa sababu ndiye Mungu aliyefanyaje, ndiye aliyefanya. Na mstari wa 20 anasema hivi, maana mlinunuliwa kwa thamani sana, basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Tumenunuliwa. Mwambie jirani yako umenunuliwa. Mwambie ndugu yako umenunuliwa kwa damu ya thamani sana. Kama tumenunuliwa kwa damu ya thamani, tunapaswa kumtukuza yeye. Haleluya. Tunapaswa kumrudishia sifa na utukufu yeye, maana ametununua. Si ametugharimikia? Amejitoa, amemwaga damu yake msalabani kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako yeye, kwa uthamani. Ametupenda, ametukirimia neema, ametununua kwa damu yake ya thamani, damu yake iliyomwagika msalabani. Hatukulipia, lakini yeye alilipa madeni yetu. Akatupenda, akatukomboa, tumo nyumbani mwake, tumenunuliwa, tumenunuliwa, tumekombolewa kwa damu ya thamani, damu isiyochakachuliwa, damu isiyoharibika, damu yake ni ya thamani. Ametununua, ametukomboa, ndio maana tuko nyumbani mwake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekombolewa, ametununua, ndio maana tupo nyumbani mwake, tunamtukuza, tunamfanyia ibada nzuri, tunamwambia hakika wewe unastahili, tunamwambia hakika wewe unatosha, hakika wewe ni baba, hakika wewe ni mfalme, wewe umetununua, umetukomboa kwa damu ya thamani isiyoharibika, damu isiyo na makunyanzi, damu isiyo na lawama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ametukomboa, ametununua kwa damu ya thamani. Kama tumekombolewa, tumenunuliwa, tumo nyumbani mwa Mungu, tumletee Mungu ibada ya sifa nzuri. Tumfanyie Mungu ibada inayomlingana yeye nzuri, kwa sababu ametununua, ametukomboa kwa damu yake. Hatujaongeza gharama hapo, lakini tumfanyie sifa nzuri. Miili yetu imtukuze yeye, miili yetu imuinue yeye, miili yetu imshangilie yeye, lakini pia tumletee ibada nzuri yenye manukato mbele zake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumletee Mungu wetu ibada nzuri yenye manukato, kwa sababu ametununua kwa damu ya thamani. Pointi nyingine nasema hivi, ibada njema yatupasa kuabudu katika ndani ya moyo wako mwenyewe. Ibada njema nzuri, napaswa niabudu mimi mwenyewe ndani ya moyo wangu. Wakati mwingine hata ninavyokuwa nyumbani kwangu au ninapokuwa katika maeneo ambayo nimesafiri au nyumbani kwangu au kazini kwangu, napaswa nitambue Mungu ni nani kwangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Napaswa kumwabudu Mungu katika moyo wangu. Wakati mwingine wewe unafahamu Mungu amekutendea vitu gani. Unaweza ukakaa tu ndani ukatafakari, ukakumbuka nilipita katika changamoto gani. Mungu hata katika ile ulinivusha, nikamtukuza Mungu, nikamwambia unastahili wewe, unastahili, unastahili Yesu. Unastahili, hakuna mwingine, unastahili wewe, unastahili wewe uliyemwaga damu yako ya thamani. Unastahili wewe uliyenikomboa, unastahili wewe uliyeninunua kwa damu yako yenye nguvu. Nikamrudishia Mungu sifa na utukufu. Nikamwambia Mungu hakika unastahili wewe. Nikamwambia hakika Mungu unatosha. Nikamwambia hakika Mungu pokea sifa za moyo wangu. Ninakutukuza na kukuinua Bwana, unastahili wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wana wa dunia wanajua wanavyovitukuza, lakini wewe ambaye umeonja neema ya Mungu, umekombolewa kwa damu ya Yesu, umenunuliwa kwa damu ya thamani. Fika sehemu mwambie Mungu nakutukuza, hata katika hili umefanya. Kwa akili zangu sikutegemea, hata kwa uzao Mungu umefanya, hata kwa kunipa mume mzuri Mungu ninakushukuru, umefanya, asante. Wewe ni Ebeneza, hakuna Mungu kama wewe. Mtukuze Mungu kwa kupitia kinywa chako, mtukuze Mungu kwa kunyenyekea na kujidhili mbele zake.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Lakini pia tuangalie katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 83 mstari wa 18. Tasoma. Wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Jehova ndiwe peke yako. Wajue ya kuwa Wewe uitwaye jina lako Jehova, ndiwe peke yako uliye juu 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 ya nchi yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ujue ya kuwa au nijue ya kuwa yeye ndiye Jehova, jina lake ambalo lipo juu, anayestahili kupewa sifa ni yeye. Nijue, nikitambua Mungu ni nani kwangu, nitamwambia unastahili Bwana, uliyeketi katika kiti cha enzi, uliyeketi katika juu, uliyeketi juu juu sana, unastahili wewe. Lakini nikitambua, ukitambua, nisipotambua nitaona kawaida tu, nitaona hii neema ya kawaida tu, lakini nikitambua nitamwambia Mungu unastahili peke yako. Haleluya.
Amen.
Lakini tutaangalia kitu kingine tena. Ibada njema ni ile ambayo waumini wamempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ibada njema ni ile ambayo waumini wamempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tuangalie katika kitabu cha Yohana. Yohana 12, Yohana 1 mstari wa 12 hadi wa 3. Karibu msomaji wangu.
Yohana 1 mstari wa 12, Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Bali wale waliompokea yeye aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Mimi na wewe tumempokea, tumefanyika, tumepata kibali au tumepata uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio sisi tunaoliabudu jina lake na kulitukuza. Ndio sisi ambao tunamwambia Mungu unastahili peke yako. Ndio maana tumo nyumbani mwake kwa ajili ya kumtukuza, kwa ajili ya kumfanyia ibada nzuri, kwa sababu ametukomboa kwa damu yake ya thamani isiyoharibika, kwa damu yake ya thamani ambayo isiyochakachuliwa, kwa damu yake ya thamani ambayo imetufanyia ukombozi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumo nyumbani mwa Mungu, tumekombolewa kwa damu ya thamani isiyoharibika. Lakini tuangalie Yohana hiyo hiyo. Tuongeze kwenye Yohana 14
Yohana 14
mstari wa 6.
mstari wa 6, Biblia inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu alikuwa na wanafunzi wake, lakini wanafunzi wa Yesu ni mimi na wewe leo. Yesu ni njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yake yeye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulimpokea Bwana Yesu, tumo nyumbani mwake. Yeye ni njia na kweli. Tunamfuata yeye, tunafuata nyayo zake. Lakini kama tunafuata nyayo zake, Mungu wetu ni mtakatifu. Mungu wetu anapendezwa na sifa. Mungu wetu anapendezwa na ibada njema. Mungu wetu anapendezwa na ule uzuri. Mungu wetu anapendezwa na manukato mazuri ambayo tunamletea mbele za uso wake. Bwana asifiwe. Lakini pia ibada nzuri inaongozwa na Roho Mtakatifu. Ibada nzuri inaongozwa na Roho Mtakatifu. Haiwezi ikaongozwa kikawaida kawaida tu kiukavukavu, inaongozwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Ndio anayetusaidia katika ibada, katika kuandaa ibada, katika maandalizi yote. Tunapomtaka Roho Mtakatifu anaandaa. Bwana asifiwe. Na tutaangalia katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia 5 mstari wa 18. Karibu msomaji wangu usome Wagalatia 5.
Wagalatia 5 mstari wa 18, Biblia inasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Asante. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiongozwa na Roho hatupo chini ya sheria. Tunaongozwa na Roho mwenyewe. Katika kuabudu tunaongozwa na Roho mwenyewe. Bila kuongozwa na Roho sisi hatuwezi. Roho anatuongoza yeye mwenyewe. Bwana asifiwe.
Tamani kuongozwa na uongozi wa Roho Mtakatifu. Usitamani kuongozwa na uongozi wa mwanadamu. Tamani kuongozwa na uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakufunulia vitu vingi hata vilivyo vya sirini. Roho Mtakatifu atakufunulia kwa sababu tunaongozwa na Roho mwenyewe. Hatuongozi sisi kama sisi. Lakini sababu ya kuhudhuria ibada nzuri ni tabia ya Mungu mwenyewe. Sababu ya kuhudhuria ibada nzuri ni tabia ya Mungu mwenyewe. Mungu wetu anapenda sifa. Mungu wetu anapenda kutukuzwa. Mungu wetu anapenda kuabudiwa. Mungu wetu anastahili kutukuzwa na kuinuliwa. Tabia nzuri ya kuhudhuria ibada ni ya Mungu mwenyewe. Hapo tuangalie katika kitabu cha Waebrania. Waebrania 10 mstari wa 25. Karibu.
Waebrania 10 mstari wa 25, Biblia inasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri tuonavyo siku inakaribia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiache kukusanyika kama tulivyokusanyika, kama desturi ya wengine. Desturi ya wengine wanakusanyika katika vitu vibaya, lakini sisi tumekusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kwa ajili ya kumpa Mungu sifa na utukufu ambayo inatoka katika vilindi vya mioyo yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nimesema kuna ibada mbaya. Tumetoka katika koo mbalimbali, na katika kila mtu kwenye kabila lake alikotoka, si tunazo ibada eh? Basi niseme tulikuwa nazo ibada, si tumeokolewa sasa, hatupo kule, lakini tulikuwa nazo ibada, ibada za kuabudu mizimu. Mimi nakumbuka kuna ndugu yangu mmoja alikufa, lakini kwa sababu familia haijamjua Yesu, bado wako kule hawajanyofolewa. Baba yetu alikuwa anasema kama msiba ukitokea, wameshaenda wameshazika, mnakuja mnanyolewa vipara, alafu mkishanyolewa vipara linakuja linatafutwa dumu la maji. Kwa wale watu wa Iringa wananielewa nadhani. Anakunywa yale maji mdomoni, wanaita ni kufunyila. Yaani kutemewa mate. Anatambika. Lakini angalia Mungu alivyokuwa ajabu. Mimi kile kitu nilikuwa sikipendi. Japokuwa nilikuwa bado mtoto mdogo naenda Sunday school nasikiliza maneno ya Mungu, lakini yaliingia ndani ya moyo wangu. Kile kitu nilikuwa sikipendi. Wakati mwingine baba akichukua maji akiweka mdomoni anataka atufunyile, mimi nakimbia. Nakimbia. Hata nikija kukamatwa nakuja kile nakuta kile kitendo kimefanyaje? Kimeshakwishwa. Kwa hiyo nakuwa sijafunyilwa. Lakini Mungu kumbe anatujua, anatuandaa toka matumbo ya mama zetu. Mungu anatujua, Mungu anakujua. Nimesema tumetoka katika matambiko wengine.
Amen.
Si peke yangu, wako na wengine. Ana nyumba nzuri, ana maisha mazuri, lakini kutokana na zile itikadi ambazo bado hajakombolewa, hawezi kulala kwenye nyumba nzuri, anaenda kulala kwenye kibanda. Kwa ajili ya nini? Hajatoka. Lakini Yesu ametutoa kule, ametupa neema, tumo nyumbani mwake, tunamtumikia yeye, tunamtukuza yeye. Tumwambie Mungu asante tu, ametutoa katika vitu vingi. Situlichanjwa na machale huko, lakini Mungu ni wa neema, tumo nyumbani mwake. Ametukomboa ili tumtukuze yeye, tumpe ibada nzuri ya sifa za mioyo yetu, tumtukuze yeye na kumlingana yeye. Bwana asifiwe. Lakini pia tabia ya ibada nzuri ni kuonyesha upendo wetu kwake yeye aliyetukomboa. Tabia ya kumwabudu Mungu nzuri ni kuonyesha upendo, ni kumwambia Mungu unastahili, wewe peke yako unatosha. Tumo nyumbani mwako, tunakutukuza, tunakuletea ibada nzuri. Tulishatoka kwenye ibada mbaya, tulishatoka katika vifungo vya yule ibilisi, tulishatoka kwenye machale, tulishatoka kwenye kutemewa mate, tulishatoka kulala katika vijumba vya ajabu ajabu, tulishatoka kulala katika makaburi. Lakini kama Mungu amekupa neema, umo nyumbani mwake, mwambie Mungu unastahili, asante. Wako ndugu zetu wengine bado wananengeneka, lakini nani atawaleta huku? Wewe na mimi. Nani atawaleta huku? Mimi na wewe, kwa kumuomba Mungu.
Kufanya mkutano bila kuingia kwenye maombi kumwambia Mungu tunaomba utusaidie, wale watu ukawakomboe, wale watu Mungu tunawataka waingie nyumbani mwako, tumtukuze Mungu pamoja na wewe. Baba tunakutaka wewe. Tumemwambia Mungu, Mungu ni mwaminifu, ataenda kujitwalia utukufu kuwaleta maelfu na maelfu kwa ajili ya utukufu wake. Bwana asifiwe. Nikiona uchungu, ukiona uchungu, utaomba mbele za Mungu, kumlingana Mungu, kumwambia Mungu tunataka ndugu zetu watoke kule. Watoke kule ambako sisi tulipata mateso, ambako kule ni kubaya, lakini Mungu tunataka waje huku tukufanyie ibada nzuri yenye kukuletea sifa na utukufu, ibada nzuri yenye kukuletea manukato Mungu wetu, ibada nzuri yenye kukupa heshima na utukufu, ibada nzuri ambayo tunajitoa miili yetu kujidhabihu mbele zako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo utaipata katika Mathayo 10:32 na mstari wa 33. Soma msomaji wangu.
Mathayo 10 mstari wa 32, Biblia inasema, basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Amina, asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumkiri Yesu vizuri mbele ya mataifa. Mkiri Yesu vizuri mbele ya majirani zako. Mkiri Yesu vizuri mbele ya ndugu zako ambao hawajaokoka, hawamjui Mungu. Mkiri Yesu. Mkiri Yesu mbele zao, waambie si mnaniona nilivyo? Si mnajua Mungu alikonitoa? Mimi nilikuwa sifai, mimi nilikuwa mchafu, mimi nilikuwa jambazi, mimi nilikuwa mzinzi. Mkiri Yesu mbele ya watu. Anasema ukimkataa naye atakataa mbele ya nani? Mbele ya baba yake, kwa sababu ametukomboa kwa damu yake ya thamani. Bure tu, wala bila gharama. Hatukulipa gharama, bure tu. Na kama hatukulipa gharama bure tu, hebu tumwambie Mungu unastahili.
Amen.
Tuambie wengine habari njema. Hatuwezi kusema wote kwenye majukwaa tukasema Yesu anaokoa, lakini wapo watumishi wa Mungu. Ndio maana watumishi wa Mungu wamekaa wakasema, jamani, tuna mchango kwa ajili ya kupeleka injili, kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu. Toa mchango wako, utamletea Mungu watu kwake. Toa mchango wako, utamtangaza Yesu kupitia mtumishi wa Mungu ambaye atasimama na kuhubiri na kupeleka maneno ya Mungu kwa wengine ili wakaijue neema hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni wa neema. Ametukomboa kwa neema tu. Ametukomboa kwa damu yake ya thamani bila gharama yoyote. Mimi na wewe tumekombolewa bila gharama yoyote. Hebu tutunze neema ya wokovu.
Amen.
Tumletee Mungu sifa nzuri za ibada nzuri. Tumletee Mungu sifa nzuri, ibada nzuri yenye manukato mbele zake. Tumletee Mungu. Tumwambie Mungu, wewe peke yako unaweza. Wewe peke yako unatosha. Tumwambie Mungu, hatuna mwingine wa kumwambia. Huwezi kumwambia mzazi. Mzazi ni kweli alikuleta duniani, lakini yupo ambaye aliyebeba gharama, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye tunapaswa mimi na wewe tumletee sifa nzuri, tumletee manukato mazuri. Ni neema tu, ni neema tu. Yaani ni neema tu, wala sio kitu kingine, ni neema ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.